Ya, ni siku nyingine tena tunaendelea na hii kazi yetu ya bafu. Unakumbuka siku ile nilikuonesha wakati tunafanya installation ya hii bathtub, tulikuwa tunaijengea. Kwa sababu nikwambia kwamba kuna bathtub za namna mbili. Kuna bathtub ambayo inakuwa na ile shield yake kabisa, lakini kuna nyingine ni za kujengea. Kwa hiyo hii tuliyofitisha hapa ni ya kujengea. Kwa hiyo tumeshaijengea tayari, kwa hiyo tunaelekea kwenye finishing sasa. Kwa hiyo hii hapa ni wash basin yetu. Hii hapa ni basin mix ambayo tumeichimbia ukutani, na hii hapa ni wash basin yake. Kwa hiyo ina ukubwa wa sentimita 90. Kwa hiyo shower yetu kama basin mix yetu kama unavyoiona. Kwa hiyo maana yake ukifungua maji hapa yanatoka, then hapa una place yanatoka. Kwa hiyo nimeona nikuoneshe hivi kwanza, baadaye hatua inayofuata nitakuja kukuonesha wakati tumeshaunganisha maji na kufanya test ya maji. Kwa hiyo hii hapa ni henga ya taulo ambayo ukitaka kunawa, ukimaliza kunawa then unachukua hapa unajifuta, unaning'iniza hapa. Na hii hapa ni soap bar yetu tunaita, ambayo unaweza kusema unaweza ukaweka labda dawa za kusafishia chooni au kuweka maua au chochote kinachofanya kwa ajili ya kuifanya bafu ivutie. Lakini pia kuna taa inawaka hapa. Kwa hiyo lengo la kuwasha la kuweka taa hapa ni hiyo tu kuifanya bafu iwe ya kuvutia zaidi. Na hii hapa ni henga yetu ya taulo. Kwa hiyo ukishaoga henga yako ya taulo unaning'iniza hapa. Hiki ni choo tumekichimbia ukutani, flush tank iko ukutani na choo tumeshakifitisha tayari na button zake tumeshaziweka tayari. Kwa hiyo nakuonesha tu hivi kwanza, then nitakuja nikuonesha wakati wa kufanya test ya maji. Na hii hapa ndio shut off yake ambayo mtu akishamaliza kujisaidia then unatumia kuplace hii kwa ajili ya kujisafishia. Na hii sasa ndio bafu yetu, ile bathtub niliyokuambia mwanzo ambayo tulikuwa tunaitengeneza. Tunaijengea tiles pembeni, tumeshamaliza tayari. Na hii hapa ni partition yake ambayo lengo la kuweka hii partition ni kwamba ili ukioga choo pale kisiweze kuloa. Kwa hiyo kama nikuoneshe huku ndani, hii ndio shower. Kwa hiyo sasa ukishaingia hapa kwenye kuoga unafungua tu maji hapa pap. Kwa hiyo unachagua kwamba maji uoge kutoka wapi, aidha kutoka juu kwenye shower head kama hii, au kama hutaki nywele ziloe ndio unatumia hii hapa, hii telephone shower. Kwa hiyo chaku hiki hapa ndio kinatumika kwa ajili ya kufanyia adjustment. Kwa hiyo unaweza ukazungusha hii maji yakatoka juu peke yake, au ukazungusha hii maji yakatoka hapa chini peke yake. Lakini pia kama unaona ni shida, unaweza ukafungua hii shower. Kwa hiyo maji yakawa unaziba hii tunaita waste, ambayo hii ina kazi yake ni kuruhusu tu maji ambayo machafu umeshaoga tayari, then unayaruhusu. Lakini kama unataka yaendelee kuwepo humu ili kwenye kuoga ujiloweke. Kwa hiyo unachofanya ni kwamba unafungua maji yako aidha kwenye hii telephone shower au juu. Kwa hiyo unalijaza hili bathtub. Kwa hiyo maji yanajaa vya kutosha, then unatumbukia, unakaa hapa, unaoga, unajisugua, nini, ukishamaliza tayari then unabonyeza hiki hapa. Pap. Kwa hiyo unaruhusu maji yanatoka nje kwa ajili ya kwenda kwenye mashimo. Kwa hiyo hii ndio kazi yetu tuliyofanya kwenye hii bafu. Kwa hiyo hatua inayofuata nitakuja nikuoneshe wakati wa kufanya test ya maji kwamba uone maji yanavyotoka juu, maji yanavyotoka chini, na choo kinavyofanya kazi, wash basin inavyofanya kazi na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo karibu sana, kama unahitaji bafu ya kisasa tunaweza kukudesignia na kukupa kitu bora inavyotakiwa. Sisi ofisi zetu ziko Kimara Korogwe, Dar es Salaam, na pia ziko Kibaha Picha ya Ndege. Au unaweza ukatutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii, kwenye Instagram tunatumia Justice Pipes Limited, na kwenye YouTube channel yetu tunatumia Justice Pipes Limited. Kwa hiyo karibu pale, ushare link kwa watu wengine, kama una comment yoyote tuachie pale, lakini usiache kusubscribe pale. Kwa hiyo tukiposti kitu chochote wewe unakuwa wa kwanza kukiona. Justice Pipes Limited tunafanya kazi Tanzania nzima, haijalishi ni wapi. Ili mradi unapenda kitu kizuri tutafute. Asante sana.